Ndoto ya juzi na ya jana kuamkia leo. Juzi mke wangu ni moto umejifungua watoto wangapi? Watoto watatu.
Watatu.
Wa kwanza wa kiume, wa pili wa kike, wa tatu wa kike. Cha kibaya zaidi sasa, mtoto wa kwanza umezaa kawaida, mtoto wa pili umezaa kawaida, wa tatu huyu wa kike umezaa kwa operation. Yaani nilivyoamka mke wangu, yaani nilikuwa natetemeka hadi jasho, nikasikia hadi kiu, nikanywa kikombe cha maji, nikajiuliza hii ndoto, mke wangu amezaa watoto watatu. Nikageuka mke wangu nikakuangalia hivi kitandani, yaani nikakuona umelala mwenyewe, yani umetulia kabisa, yani kimya. Nikawaza nikasema, hii ni ndoto tu.
Mume wangu sije kawa kweli.
Wewe
Watoto watatu.
watoto watatu, hivyo mke wangu unaweza kuwazaa watoto watatu wewe? Sio, ni ndoto tu hizo mimi nafikiri. Lakini sasa mke wangu, kikubwa zaidi hii ndoto yako ya jana kuamkia leo. Yaani nimeota mke wangu unanichiti.
Ha? Mume wangu.
Usishtuke mke wangu. Yaani ndio maana mimi nasema labda ni ndoto. Yaani nimeota mke wangu na kufuatilia na kufuatilia. Yaani naona kabisa yani kabisa huku kuna mtu kabisa yani unanichiti. Alafu mbaya zaidi nimeiota mara hizi kwa usiku mmoja. Halafu na yenyewe haijanitoka kichwani. Najiuliza mke wangu kuna jambo gani yani linakuja mbele yetu ambalo sio zuri. Si unajua si wazee wa zamani, yani nakuwa naunganisha matukio, naunganisha matukio, naunganisha matukio. Mimi na wasiwasi mke wangu usije ukazaa watoto watatu wewe. Tutakimbiana. Tutakimbiana mke wangu. Usije nikakukimbia hapa nikakuacha na watoto wako unahangaika nao.
Sasa mume wangu kama Mungu kaamua kutupa tutafanyaje?
Tutakomaa.
Tutakuwa hivyo hivyo.
Tutakomaa ya. Lakini sasa mke wangu usije kunichiti. Na mimi kichwa changu huwa kiko makini sana. Usije ukanichiti. Sije kwa kweli unanichiti na kutahadharisha. Oya, mimi nakupenda mke wangu. Oho, shauri zako.
Mume wangu usinifikirie hivyo.
Ndio.
Wala usiniwazie vibaya mume wangu, mimi nakupenda sana.
Kweli?
Kweli mume wangu.
Wow.
Na siwezi kufanya kitu kama hicho.
Nakuamini sana mke wangu. Ndio maana nikasema labda ni ndoto tu.
Hizo ndoto tu mume wangu, usijali. Mimi nakupenda sana. Wewe mume wangu kama nakupenda.
Yeah, nafahamu kama unanipenda sana, najua. Na mimi nakupenda pia.
Asante mume wangu. Hizo ni ndoto tu, achana nazo.
Mwanao Raji yuko wapi?
Faraja ametoka, ananiambia anaenda mpirani.
Ndio. Ah. Basi sawa. Sasa mke wangu, safari yangu nimeenda iko vizuri. Kwa hiyo jinsi ambavyo tulivyokuwa tumeplan kila kitu kinakwenda vizuri.
Yaani leo yaani mpaka kitaeleweka tu leo.
Mama Raji! Mama Raji! Mama Raji!
Vipi? Kuna usalama kuliko kutoka?
Mbona umekuchosha?
Nisaidie mkutua hii tuongee vizuri.
Basi sawa. Umebeba manini huko?
Nimetoka shamba.
Ah. MZIWANDA. Samahani, kuna kitu nataka nikwambie.
Usijali, wewe niambie tu.
Utakuwa tayari ukipokea?
Ndio mimi nipo tayari tu sasa hivi.
Kweli. MZIWANDA. Sitaki kuzunguka sana kiukweli. Kama nilivyokueleza wakati tunakuja.
Wewe ni mwanamke ambaye unanivutia sana. Na kila ninapokuona nahisi mapigo ya moyo yanadunda. Ni kiashiria tosha cha kwamba mimi nakupenda. Sijajua wewe umepokeaje.
Yaani mimi hata usijali, yaani nimekupenda kweli.
Kwa wewe umeanza kunipenda lini labda nikuulize hapo?
Nilipokuona tu pale nimekupenda.
Kwa siku zingine zote humu kijijini unipendi, ila leo ndo umenipenda.
Leo nimekupenda kwa sababu ulikuwa unaniambia maneno yenye pointi. Maana siku nyingine si utani tu ushazoea kunitania, lakini sasa hivi nimekupenda kweli.
Kwa maneno ndo yamekufanya unipende zaidi.
Eh.
Sio mbaya, lakini mimi sina nia mbaya kwako. Nahitaji tujenge familia.
Hata mimi nahitaji hivyo hivyo. Yaani kama ulichelewa hata kusema.
Kweli?
Eh, kweli.
Sawa. Sijui naweza nikapata muda ambao ukaja hata kunitembelea labda.
Eh, sijui pale nikaushia mzigo nakuja.
Eti eh?
Eh.
Basi sawa, sio mbaya, acha ni
Nataka uniangushe.
Hamna. Afu MZIWANDA, hivi unaonaje leo nikuijie tu kwenu?
Usalama ulikotoka?
Usalama utatoka wapi?
Kuna nini?
Hivi hujui matatizo yanayotokea hapa mtaani?
Dada, matatizo gani?
Matatizo yapo, hujui matatizo yanayotokea hapa mtaani kakaangu?
Ah. Dada, umenitoa roho. Si unajua mimi kakako na pressure. Dada.
Pressure gani? Pressure gani unaokupa mimi pressure wewe kakaangu?
Yaani dada ulivyokuja mimi kajua labda kuna matatizo makubwa huko. Kwani kuna nini? Ni hadithi kuna nini dada?
Wifi, kuna usalama?
Usalama unatoka wapi?
Kuna nini tena wifi yangu?
Hujui yanayoendelea hapa mtaani kwetu?
Hapana, kuna nini?
Hey, unachelewa.
Sasa dada, hebu shusha pressure kwanza, tuongee taratibu taratibu. Hebu nihadisie kuna nini?
Yaani kaka yangu, yaliyojiri hapa mtaani.
Naam. Ndio.
Unamjua MZIWANDA?
Na MZIWANDA namfahamu, si huyu MZIWANDA huyu binti mdogo mdogo huyu?
Huyo huyo, huyo huyo.
Ndio. Amefanya nini?
Anasumbua watoto wetu.
Anasumbua watoto wetu sielewi, yani anawapiga, anawafanyaje?
Bora kuwapiga. Ingejulikanika watoto wetu wanapigwa.
Ndio.
Wananyanyasika. Wanapoenda kisimani, watoto wananyaliwa, wanakwambia wanapandishwa, wanashushwa, wanateremshwa.
Ndio.
Watoto wanakuwa hawana amani, hawana raha.
Dada, kama swala ni kwamba yani hapa watoto sijui wananyaliwa, sijui wanafanyaje. Sasa yule si mtoto mdogo tu dada, ndio kumshika unamzabua makofi yule, anakusumbua, anakushinda nini yule mtoto dada?
Hapana kakaangu. Ni hili swala nimeona siwezi kulifanya peke yangu bila wifi yangu.
Ndio.
Na maana nimekuja kuomba ushauri, vinginevyo ningemaliza huko huko. Ningemaliza huko huko mimi.
Sawa.
Wifi.
Sasa
Hebu shusha kwanza pumzi.
shusha pressure kwanza dada, shusha pressure. Kwa hiyo ulikuwa unataka tufanyaje? Hebu nieleweshe mimi kakako nieleweshe. Ulikuwa unataka tufanyaje?
Yaani kaka yangu, hapa swala nilikuwa nimemwijia wifi yangu ni moja kwa moja mpaka kwa mwenyekiti, nikamsikiza mwenyekiti naye anasemaje.
Naam. Ehe.
Mwenyekiti kama afuatilii kakaangu, mimi na wifi yangu tutamaliza.
Usijali, mimi nitakuja mwenyewe.
Maana mpaka ukaje utachelewa sana.
Unataka nitachelewa? Yeye ni chapu tu nitafika.
Kweli?
Kweli?
Usiniangushe.
Sasa kuangusha nakuja mwenyewe.
Maana upo hapa.
Haya bwana.
Ah, kweli mtoto kaumbika huyu. Mwanzo nilikuwa namchukulia poa, nilikuwa na kadharau, lakini sasa hivi kamng'aa. Ah, kweli wanaume vigeugeu. Ila kwake nimenasa aisee. Na hivi kaniahidi anakuja geto, atanieleza.
Karibu.
Nilikuwa nahitaji dawa ya kikohozi na majani ya chai.
Eti. Karibu.
Aya, asante.
Sister. Sister. Mambo. Mzima eh? Ah, fresh. Umetoka duka? Ah. Sawa. Ah, pole sana. Inaonekana unaumwa wewe kabisa.
Kweli mbona mimi umejuaje?
Ah, nimeona tu unavyotembea kutoka dukani kwenda hivi, nikajua tu kabisa unaumwa wewe. Sasa acha nisikupotezee muda kwanza. Kwa sababu mimi nilikuwa nataka niongee na wewe.
Tamaliza.
Hapana. Huyu mke wangu mimi namjua. Huyu mwehu huyu. Unaona hili mwili hili? Mke wangu mimi ni mwehu dada. Kwa cha msingi mimi nachokuomba kitu kimoja. Swala ulilosema la kwenda kwa mwenyekiti liko sawa. Twende kwa mwenyekiti. Lakini mada ni kwamba kama anakuwa anawasumbua mabinti wenzie, mimi sioni kama kuna shida. Labda kama ingekuwa labda kuna mambo labda ya uchawi, ya aje, maneno, vitu vya ajabu ajabu. Lakini kama eti anakutana nao tu mtaani anawasumbua sumbua, mimi sioni tatizo.
Kakaangu, labda nimuulize wifi yangu. Hajapata malalamiko yote kutoka kwa mwanae?
Labda
Wifi, hujapata malalamiko kutoka kwa mwanao?
Malalamiko?
Malalamiko ya kisimani, hujapata malalamiko wewe?
mke wangu.
Ah, sawa mume wangu, nimekumbuka. Wifi yuko sawa. Alikuja mwanangu akalalamikia kuhusu kisimani Mziwanda. Mziwanda akawa jeuri, anawatishia wenzie amani, anawanyanyasa wenzie. Mimi nikachukulia mambo tu ya wasichana, nikaachana nao.
Huwezi kuachana nao wifi yangu. Watoto wananyanyasika, wakija wanakuwa hawana amani. Tukachote maji sisi wazazi.
Hapa sasa dada naanza kukuelewa, yani kama kuna kitu kinaingia kichwani. Kumbe ina maana kwamba watoto wanafikia muda hadi wanakuwa wanaogopa kwenda visimani kwa ajili ya huyu binti Mziwanda.
Sawa kabisa. Ndio.
Dada, ngoja nivae viatu twende kwa mwenyekiti.
Vaa, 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 vaa.
Mke wangu, hebu niletee koti langu, niletee koti langu ile. Niletee koti langu ile.
Mama Raji, vaa viatu. Vaa viatu. Vaa, vaa. Shemeji, kaka, tunaanzia kwa mwenyekiti au tukamalize wenyewe na Mama Raji?
Au twende kwanza kwa bibi Mziwanda.
Twende.
Twende kwa bibi.
Hebu naombeni mnisubiri, subirieni. Na ndio maana kuvaa viatu ili swali tulimalizie pamoja.
Mume wangu, tusubiri nini?
Subirini. Mnataka kwenda kwa bibi Mziwanda? Mwende mkafanyaje kule? Jamani, mmesahau serikali ya sasa hivi jinsi ilivyo. Sasa hivi kila kitu kinaenda kwa utaratibu zake. Unapokwenda kuvamia kwenye mji wa mtu bila taratibu maalum au kupitia ngazi za serikali, kuna matatizo mtayazalisha. Hivi nyinyi hamjawahi kufungwa? Mke wangu Mama Raji, kuwa makini na hili jambo. Tunatakiwa tuende kwa mwenyekiti. Dada, umenielewa? Tunakwenda kwa nani? Kwa mwenyekiti. Tukamfikishie taarifa ili mwenyekiti yeye ndo atafanya maamuzi. Twende mke wangu.
Twende Mama Raji, twende. Mama Raji, twende, twende.
Mke wangu, angalia usije ukadondoka.
Niongee na wewe. Sawa.
Ndio.
Sijui wewe ndo Mziwanda eh?
Ndo mimi.
Asante.
Hey, mbona umeshukuru?
Ah, nilikuwa najiuliza nitakuona wapi.
Kumbe ndo ushaniona tayari, niambie.
Yeah. Ah, kweli wewe ni mrembo sana.
Hey, Acha basi utani.
Wala sio utani. Ni jambo ambalo lipo serious kabisa.
Kwani unanisikiaga tu unijui?
Unajua kitambo sana. Kipindi na kuonaona nilikuwa bado mdogo na mimi nilikuwa bado mdogo sana.
Kumbe umeanza kuniona zamani?
Zamani sana. Wewe si ndio unakaa kwa yule bibi pale, bibi Mziwanda?
Eh, ndio hapo hapo.
Sasa unafikiri kwamba sikujui? Mimi nakujua tangia zamani. Sema umekuwa. Mimi nilikuwa najiuliza sasa nitakuona lini, wapi?
Ndio umeshaniona sasa niambie.
Sawa, mimi nisizunguke sana. Sawa? Mimi acha nikwambie ukweli. Yaani kwa sifa zako nilizokuwa nazisikia hapa mtaani, kwa mama, watoto wakiziongezea. Kiukweli mimi nimetokea kukupenda.
Kweli?
Yaani sidanganyi kabisa. Kuanzia chini ya uvungu wa huu moyo ambao huuoni kwa sasa. Ila hapo baadaye utakapokuwa na mimi nahisi utauona. Eh? Kwa hiyo mimi nimetokea kukupenda kabisa. Hakuna mwanamke ambaye nimempenda kama wewe na
Sio nikwambiaje yani hapa. Yaani hata mimi nakupenda kweli. Wewe fly hivyo.
Unajua kuambiwa na mwanamke mzuri kama wewe kwamba na mimi nakupenda, ni jambo geni sana.
Sio geni kwangu. Mimi nakwambia ukweli, yani nimekupenda mwenyewe nilipokuona pale. Nikasema ni hapo usiponiita na kuita mimi.
Sawa, sasa tusizunguke sana kwa sababu wewe ni mgonjwa. Acha mimi nikuache ufike nyumbani. Alafu baadaye kama mida jioni hivi ukipata muda au saa 2 saa 3, alafu na mimi nikipata muda tukae pamoja. Sawa?
Hamna shida.
Hamna shida. Kwa hiyo tunakutana wapi?
Si kwako?
Kwangu?
Ndio. Au vipi?
Yaani kwangu mimi wewe unapajua kwangu.
Kwako napajua na ndio nitakuja hapo hapo, sikukutana pengine.
Sawa, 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 haina shida. Ila sawa. Wewe sijui utakuja saa ngapi, ila mimi nitaangalia.
Sio utaangalia. Mimi hapa nishakuahidi, kwako lazima nije.
Kwa hiyo utafika.
Ndio.
Sawa. Nenda, nenda, nenda. Wewe nenda. Ukifika muda ambao utakuwa free uje.
Sawa.
Ah, sawa kwa ile.
Bye.
Haya. Ila sawa, uweza kweli anapajua lakini watoto wa siku hizi wamechangamka sana.
Mwenyekiti!
Mwenyekiti!
Mwenyekiti! Mwenyekiti! Mwenyekiti!
Hodi.
Karibuni.
Asante.
Tupo jamani.
Asante mwenyekiti.
Asante mwenyekiti.
Karibuni.
Asante mwenyekiti.
Vipi jamani, mbona hai hai?
Mwenyekiti, sisi tuna jambo gumu na zito.
Jambo lipi hilo?
Tunapaswa tukae mwenyekiti tukuhadisie, kwa sababu kwa haraka haraka huwezi kutuelewa. Tukae chini tujaribu tukuhadisie, kwa sababu mwenyekiti, yani imekuwa kero hapa mtaani.
Jambo lipi hilo?
Kuhusu huyu binti ambaye yuko hapa mtaani, ndugu mwenyekiti, ambaye anaitwa Mziwanda.
Mziwanda? Na ngoja niwaletee vitu tuongee vizuri.
Sawa, sawa, sawa.
Nipe habari kwani tatizo nini?
Mwenyekiti, kama unavyofahamu, huyu mimi ni mke wangu.
Ndio.
Huyu hapa ni dada yangu.
Sasa.
Kuna taarifa ambazo amezileta dada yangu muda sio mrefu hapo nyumbani kwangu, zimeniogopesha.
Sasa.
Kwa sababu imekuwa leo Katika safari zao za kufata maji, mtoto wa dada yangu, anko wangu, umenielewa vizuri, ambaye anaitwa Salma, unanielewa vizuri, alikwenda kisimani
Ndio. Ndio.
wakiwa yuko na shoga yake, wakakutana na huyo binti ambaye anaitwa Mziwanda. Ni binti ambaye sasa hivi amesikika kwa taarifa mbaya sana, taarifa za ushirikina, taarifa za uchawi. Yani binti ni mchawi kweli kweli. Yani hali inatishia amani, ndugu mwenyekiti, na ndio maana umeona kwamba tumeamua kufika hapa. Dada yangu pamoja na mke wangu walikuwa wamepanga waende wakafanye fujo kwenye ule mji.
Ndio.
Nikawaambia serikali ya sasa hivi hairuhusu hayo mambo.
Sawa sawa.
Cha kufanya tuendeni kwa mwenyekiti, ndio serikali.
Mko sawa kabisa.
Sawa kabisa. Umeona ndugu mwenyekiti? Kwa hiyo ujio wetu sisi hapa tunataka utupe msaada.
Ndio.
Huyu binti mbona amekuwa anawatishia amani mabinti zetu, wamekuwa hawana amani. Ukipita huku Mziwanda, ukipita huku Mziwanda, ukipita huku Mziwanda. Mwenyekiti, hali inatuchokesha.
Nyinyi mna ushahidi gani kama huyo Mziwanda ndo anasumbua kijijini hapa kwa tabia hizi?
Mwenyekiti, sisi ushahidi wowote hatuna.
Ndio.
Lakini isipokuwa ndugu mwenyekiti, wanasema lisemwalo lipo linakuja.
Lipo. Na kama alipo,
Mwenyekiti, haiwezekani watu wawili, watatu, wanne mpaka watano wamzungumzie mtu mmoja kwa neno la kufanana. Sio kweli mwenyekiti.
lakini mnatambua kama serikali haitambui mambo ya ushirikina hayo?
Ni sawa ndugu mwenyekiti, hujakosea kauli yako, lakini mwenyekiti, sisi sababu ya kuja kwako
Ndio. Ndio.
tunahitaji ushauri ama msaada. Wewe ndio utakuwa utajua utushauri nini ama utusaidie nini, kwa sababu mabinti zetu wanapoteza amani. Wakimuona binti mwenzao mara wamkimbie, mara awasonye, au asote vidole, awatishie amani, afanye yani anafanya vitu vya ajabu ambavyo yani kijamii havipendezi.
Ni kweli mwenyekiti, anachosema kaka yangu ni sawa kabisa. Kwa sababu wasichana wetu wanapoenda kuchota maji kisimani wanakuwa hawana amani. Kwanza akifika anawanyali, anawaangalia, anawapandisha, anawashusha. Sasa katika wasichana kwa wasichana hawa wanakuwa hawana nani, hawana furaha na binti mwenzao. Wanatakiwa wakifika kisimani wachote kwa furaha.
Ndio.
Sasa furaha wanaipata wapi? Ndio maana wanasema mama bora baba na mama bora mkachote maji nyinyi. Kinyume na sisi ndio maana wanaogopa mwenyekiti.
Yaani mwenyekiti, hapa nilipo na hasira, yaani na pressure, ndio maana nimeona niwache wote muongee kwanza.
Ndio.
Mamangu niguse hapa. Yaani na pressure. Nasemaje mwenyekiti?
Sawa sawa.
Huyo mtoto naomba ukamkanye.
Mke wangu.
Akirudia tena kitendo anachokifanya hapa mtaani, mwenyekiti utakuja kunilaumu.
Dada. Mambo.
Poa tu, vipi?
Safi.
Niambie.
Wasikia mrembo. Mimi nimekuelewa.
Ndio inamaanisha nini?
Nakuuliza hujaelewa?
Sijaelewa ulivyosema hivi.
Oh, mimi nimekupenda, labda nikwambie hivyo.
Kumbe kunipenda tu.
Ndio nimekupenda, kwani vipi vibaya?
Sio vibaya, hata mimi nakupenda pia.
Ah, kweli?
Kweli?
Sema sawa. Kwa hiyo sasa tunafanyaje hapa sasa hivi? Maana huko ulikuwa unaenda wapi?
Nakusikiliza wewe. Natembea tembea tu.
Ah, unatembea tembea?
Ndio.
Kwa sasa mimi nilikuwa na shida na yeye, baadaye tuonane, sijui tunafanyaje.
Hata usijali nitakuja.
Sasa tunakutania wapi sasa? Ila au nikuelekeze magetoni kwangu?
Amna, hata usijali napajua.
Hapajua?
Ndio napajua, mbona umeshtuka?
Wewe. Wewe unapajua wapi kama unapajua?
Wewe elewa napajua, utaamini nikija.
Basi fresh. Ngoja basi niingie hivi afu mida ya baadaye baadaye hivi. Kwenye saa ngapi sasa utaingia? Maana natakiwa
Chekeka mambo sawa, si unajua?
Mida ya saa 4 nitakuja.
Saa 4 usiku.
Ndio.
Basi sawa.
Aya, bye. Aya.
Usiseme hivyo. Usiseme hivyo. Kwani ukifanya hivyo utakuwa hatiani. Nyinyi acheni, niacheni mimi kama kiongozi wenu wa mtaa. Mimi nitalifanyia kazi. Wala ina tatizo hilo.
Mwenyekiti, unasema kweli?
Nakuhakikishia hilo. Lazima nilifanyie kazi.
Sawa, sisi tunakusikiliza wewe.
Ndio.
Kwa hiyo mwenyekiti, neno lako la mwisho kwetu ni lipi yani? Kwa sababu yani tunaogopa kuchukua sheria mkononi yasije makubwa yakatupata. Mwenyekiti, sijui umenielewa?
Sawa kabisa.
Mimi nimewaelewa wananchi wangu. Niwaombe tu muwe na subira. Inukeni mwende majumbani kwenu. Mimi nitalifanyia kazi kama serikali.
Asante mwenyekiti.
Asante mwenyekiti. Gari.
Asante sana. Mwanangu, bado hujalala tu Kidi. Bado hujalala saa 5 hii kweli mwanangu, bado hujalala mpaka saa hizi.
Mama, naenda kulala, wewe kalale tu. Afu mimi mwanaume saa hizi mbona bado mapema sana.
Hapana mwanangu. Saa hizi usiku wa saa 5 huu unatakiwa ukalale.
Sawa mama, nimekuelewa. Naenda kulala. Ngoja kwanza nimalizie hii movie.
Sawa mwanangu, kapumzike sasa.
Sawa mama, usiku mwema.
Asante baba, na kwako pia.
Haya.
Kidi. Kidi. Usiogope, maana unashtuka hivyo. Mbona niogopa? Njoo bwana, usiogope.
Ah.
Sasa mbona niogopa?
Oh.
Usiogope bwana, njoo.
Wewe umeingiaje humu ndani wewe?
Simepita mlangoni.
Eh?
Sasa mbona unanifanyia hivyo?
Ah, usinishike, usinishike, usinishike.
Njoo bwana, hebu usiogope.
Usinishike.
Mbona niogopa?
Hapana MZIWANDA. Wewe umeingiaje humu ndani kati milango imefungwa?
Njoo.
Usinishike.
Amjafunga na komeo, moto upo wazi.
Wewe mlango si umefungwa kabisa, alafu unaniambia MZIWANDA.
Amna, mimi ndo nimefunga, nimeingia hapo nimefunga.
Hapana, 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 usinisogelee, usinisogelee.
Njoo bwana.
Ah, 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 usinishike.
Mbona unanifanyia hivyo?
MZIWANDA, umeingiaje humu ndani wewe?
Mlango ulikuwa wazi, nimeingia.
Ah.
Njoo.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza wewe. Niambie kwanza umeingiaje humu ndani wewe?
Njoo. Takwambia umesimama hivi, njoo tukae hapo tuongee.
Ah, usiniguse.
Njoo bana.
Usiniguse wewe, usiniguse.
Hebu njoo.
Usiniguse.
Sasa nitataja kukugusa.
Wewe MZIWANDA nisikilize.
Hebu njoo tuongee.
Ndio maana ulikubali kirahisi rahisi kwamba unapajua nyumbani. Wewe nyumbani umepajuaje kwani?
Kidi, kuna nini huko jamani? Kuna nini? Kidi? Kuna nini huko Kidi? Tulikataa kulala, tunataka tulale tupumzike.
Wewe nisikilize. Yaani mimi mwenyewe chizi vile vile. Yaani wewe hujapiga hodi acha nini afu unaingia ingia tu humu ndani. Kwa mimi sikuelewi wewe. Unachukulia mimi mataira kama mataira wengine au sio? Tulia wewe, niachie. Milango yote nimefunga, alafu unaniambia umeingia ingiaje humu ndani?
Njoo mume wangu nikuelekeze.
Lazima unieleze, ngoja nije.
Njoo nikuelekeze.
Ngoja nikuonyeshe kuba babako. Unajikuta wewe taira eh? Unajikuta wewe jini. Ngoja sasa nikuonyeshe kama wewe jini mimi mchawi. Yaani kama ha? Umeondoka? Ungeendelea kukaa nikakuonyesha mimi ni nani. Mshamba wewe. Matokea tokea watu usiku. Unajifanya umeondoka au sio? Mimi najua nyie waga mchelewahi kurudi nyie. Sasa mimi utanikuta niko hapa hapa siondoki. Mshamba, alafu na bahati leo sijapuliza bangi humu ndani. Sababu mkubwa angesanuka. Ah! Yaani najilaumu kwa nini nilikuchelewesha yani.